Cha Yohana kale tumesimama.
And I also wanted mtu kutoka Sunday school asome.
Nahitaji mtu wa Sunday school atusomee Yohana 6 kuanzia 1 hadi.
John chapter 6 verse. Who is willing?
Nani anataka kusoma?
I don't know, watoto wa Sunday school bado wanaogopa. Tusomee hiyo dada tusomee. Anasoma English ama Kiswahili?
Kiswahili.
Asoma Kiswahili. Nafikiri Rehema utasoma English kama watu wamekaa chini. Najua wavulana wameogopa, sasa wasichana wacha wasome.
Baada ya hayo Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nayo ndiyo ya Tiberia. Na mkutano mkuu wakamfuata kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia wagonjwa. Naye akawawekwa mlimani, akaketi huko pamoja na wanafunzi wake. Na Pasaka, sikukuu ya Wayahudi, alikuwa karibu. Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu wanakuja kwake. Alimwambia Filipo, "Tununue wapi mikate ili hawa wapate kula?" Na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalolitenda. Filipo akamjibu, "Mikate ya dinari 200 haiwatoshi, bila kila mmoja apate kidogo tu." Mwanafunzi wake mmoja wapo, Andrea nduguye Simoni Petro, akamwambia, "Yupo hapa mtoto yuna mikate mitano ya shayiri," akamwambia, "na samaki wawili. Lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa?" Yesu akasema, "Waketisheni watu." Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi, wapata 5,000 jumla yao. Basi Yesu akaitwaa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadiri walivyotaka. Nao aliposhiba aliwaambia wanafunzi wake, "Kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee cha chochote." Basi wakavikusanya, wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate mitano ya shayiri vilivyowabakia wale waliokula.
Tuweza keti. I think Rehema atasoma hiyo ya umeipata ya English. John chapter 6 from verse 1 to 12.
After these things, Jesus went over the Sea of Galilee, which is the Sea of Tiberias. And a great multitude followed him because they saw his miracles which he did on them that were diseased. And Jesus went up into a mountain, and there he sat with his disciples. And the Passover, a feast of the Jews, was nigh. When Jesus then lifted up his eyes and saw a great company came unto him, He said unto Philip, Whence shall we buy bread that this may eat? And this he said to prove him, for he himself knew what he would do. Philip answered him, 200 pennyworth of bread is not sufficient for them that every one of them may take a little. One of his disciples, Andrew, Simon Peter's brother, said unto him, There is a lad there which hath five barley loaves and two small fishes, but what are they among so many? And Jesus said, Make the men sit down. Now there was much grass in the place, so the men sat down in number about 5,000. And Jesus took the loaves, and when he had given thanks, he distributed.